Mtazamaji, karibu katika muktasari wa yale yaliyojiri ndani ya wiki hii katika Umoja wa Mataifa idhaa ya Kiswahili. Mimi ni mwenyeji wako Joseph Msami. Tutaelekea Doha, Qatar, ambapo tutaangalia uhalifu wa kimataifa ukiwamo pia upangaji wa matokeo katika michezo, na kisha tutarejea hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, ambapo swala zima la mabomu ya kutegwa ardhini nalo limeangaziwa kwa kina zaidi. Priscilla Lecomte huyu hapa.
Zainab Hawa Bangura, mwakilishi maalum wa katibu mkuu kuhusu ukatili wa kingono kwenye mizozo, amehojiwa na kituo cha habari cha Umoja Mataifa kuzungumzia hatari mpya zinazokabili raia duniani.
The first most
Mwelekeo muhimu wa kwanza tunaoshuhudia ni kwamba ukatili wa kingono unatumiwa kama nyenzo ya kutisha, na hii ni kwa sababu ya ongezeko la vikundi vya magaidi na vyenye misimamo mikali.
extremists.
Bi Bangura, ambaye amewasilisha ripoti yake mpya kwenye Baraza la Usalama, amesema vikundi vilivyojihami visivyo vya kiserikali kama Boko Haram na ISIL ni kikwazo kikubwa katika kudhibiti ukatili wa kingono.
I think the biggest challenge we have is the lack of understanding on the strategies that these people use.
Nadhani changamoto kubwa tulionayo ni upungufu wa uelewa kuhusu mikakati inayotumiwa na watu hawa, na nadhani imekuwa vigumu kuwafikia, kuwasiliana nao na kufahamu kinachowatuma na wanachofanya.
And I think that has made it extremely difficult to access, to engage them, to understand what is driving them, what they do.
Ili kukabiliana na hali hii, ni lazima kushirikisha jamii kwa karibu zaidi.
The most important thing is how we can make sure we have more community engagement, the communities who are involved in this crime, as well as the community leaders, religious leaders, because that will give us a better understanding to be able to know the extent of the crime, the people who are being targeted, and to respond in terms of services for the victims.
Kitu muhimu ni kuhakikisha tunazidi kushirikisha jamii, kuhakikisha jamii ambazo zinahusika na uhalifu huo pamoja na viongozi wa jamii na wa kidini wanatupatia uelewa kuhusu kiasi cha uhalifu na kuhusu watu wanaolengwa na pia kutoa huduma kwa wahanga.
Na sasa tuangalie mambo ya uhalifu, kuanzia upangaji wa matokeo michezoni, usafirishaji wa madawa ya kulevya hadi misimamo mikali. Kwenye karne ya sasa, mambo haya hayana mpaka. Wakati kongamano dhidi ya uhalifu likifunga pazia huko Doha, Qatar, washiriki wanahaha kuibuka na mkakati endelevu wa haki duniani na kushughulikia masuala muhimu ya sasa ya sheria na utulivu. Miongoni mwao ni janga la usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwemo wahamiaji, ambalo wiki hii limesababisha vifo vya mamia ya watu kwenye bahari ya Mediterranean.
I'm saddened with this and other tragedies that followed many others that have happened in the recent few months in the Mediterranean.
Nimesikitishwa sana na hili na majanga mengine mengi ambayo yamekuwa yanatokea miezi ya hivi karibuni kwenye bahari ya Mediterranean. Watu wamepoteza maisha licha ya jitihada zetu zote.
People are dying in spite of all our efforts, and that is unacceptable.
Hii haikubaliki.
Katika miezi 4 ya kwanza ya mwaka huu pekee, zaidi ya wahamiaji 31,000 walivuka bahari ya Mediterranean kwenda Ulaya kupitia njia katili kabisa zinazofanywa na wasafirishaji haramu wanaodai malipo ya juu kwa kile safari hatari zaidi baharini. Akizungumza huko Doha, Yuri Fedotov amesihi nchi wanachama kufadhili mfuko wa hiari wa Umoja Mataifa unaolenga kusaidia manusura wa usafirishaji haramu ili waweze kukwamuka kutoka safari hizo hatari.
We have to pass from the words to the action as soon as possible.
Ni lazima tuachane na maneno, tuanze vitendo haraka iwezekanavyo.
We need to protect the rights of migrants.
Tunahitaji kulinda haki za wahamiaji.
We need to support them.
Tunahitaji kulinda wanawake, hususan watoto, ikiwemo watoto wanaosafiri peke yao.
We need to protect women, and especially children, including unaccompanied children.
Akiwa James Bond katika filamu, Daniel Craig huwa. Lakini sasa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon amempatia leseni ya kuokoa maisha kwa kumteua mtetezi wa kwanza duniani dhidi ya mabomu ya ardhini na vilipuzi hatari. Kwa Craig, suala la kuondokana na kitisho cha mabomu hayo lilikuwemo kwenye fikra zake kwa muda mrefu, kwa kuzingatia uzoefu wake wakati akirekodi filamu kwenye eneo lenye mabomu mengi ya ardhini huko Kamboja.
I think that's what struck me most is that, the fear that any type of unexploded ordnance that is just littered around after conflict.
Nafikiri kilichonigusa zaidi ni hofu bomu ambalo halijalipuka ambalo linatupwa hovyo baada ya vita. Hilo linafanya nini kwa wakazi wa eneo hilo?
What that does to a local population, it stops them being normal, stops them having a normal life, getting on and rebuilding and getting back their lives again.
Linawafanya wasiishi maisha ya kawaida, kushindwa kujenga upya nchi na maisha yao.
Na kwa jukumu lake jipya, Craig anatarajia kuleta tofauti akiwa mwelimishaji na mtetezi kuhusu athari za mabomu yasiyolipuka kwa raia.
Kwa bahati mbaya, kila mara kutakuwepo na masalia ya mabomu ambayo hayajalipuka.
There will always be, unfortunately, these sort of remnants of war lying around, and the more people know and the more knowledge they have, the better they will be able to deal with it.
Watu wengi wakielimishwa na kufahamu watakuwa na uwezo zaidi wa kushughulikia nayo.
Mtazamaji, tumekamilisha wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya Priscilla Lecomte, mimi ni Joseph Msami, uwe na wakati mwema.